Tumejitambulisha, tumetangaza kama kuna uchumba, sio tiketi ya kwamba mnaongozana kila mahali kila wapi. Hapana. Dini ndio kubwa sana, na hili wengine limewapelekea kufanya hata uasherati. Maana mnakuwa karibu sana, mnapoongozana kwenda kila mahali tu na nini tena, hata kutoona watu wanakuwa hamna shida, kwa sababu sisi tumetumia tumetangaza na kanisani, kwa haina shida, maana tumetangaza na nini, mnashikana. Nataka niwaambie, unajua mili hii iko tofauti. Unapomshika wa mtu wa jinsia nyingine, huu mwili wa kiume, hasa wanaume wametengenezewa, mwili wao umekuwa zile, sijajua wataalamu wa mambo ya umeme, lakini umeme wa kibinadamu unawaka haraka. Unashangaa kile wanaume anaanza kutetemeka, utafikia na ugonjwa wa kifafa. Unabaki kushangaa, mbona wewe, mbona unateseka Mungu? So, alafu ukigeuka ukaangalia mbele huko, unashangaa kumetuna hivi. Utafikiri kuna mabomu yale yalikuwa yanakwenda mgani. Shida umesababisha wewe. Sasa kibaya uende kwenye geti. Tembea kwenye geti. Kigeti cha kuta na kitanda hiki kimoja. Hana kitu, kakiti kama nako amebahatisha kakukalia, amekambiana pembeni kule kakusomea. Sasa hata hawezi kukalia, sasa kaa hapo. Na unaingojea tu, sisi wapendwa, hakuna upendo kwa jambo hili. Asikudanganye mtu ati huyu unajua mbona ananena sana kwa lugha, je, kijana mbona kasema shaka kaka kaka, anaanza kwa mlango kutu kutu kutu. Wewe. Pale anabadilika, hamna cha lugha, inabadilika, pepo ndio linaingia pale, mkitoka hapo mnabaki kushangaa ndio. Hapo najifaa kuna kitu, siri. Sasa basi siri. Tayari kaeleza hapa ni hatari sana. Watu wanaona kama siri, lakini kumbe hii ni laana tayari umeingiza. Kwa epuka sana. Bila, kama tunasema kwamba bila mipaka vijana wengi hujikuta wakianguka katika dhambi ya uasherati bila kutegemea. Nimeeleza kwamba wakati wa uchumba ni wakati wa kufahamiana kwa kina, kujua asili yake, familia yake, anaopendelea, matatizo anayokubaliana na mambo mengine. Nimeeleza hapo. Na unajua unapomzoea tena, jambo lingine, usimzoee sana kijana kipindi hicho. Usimzoee sana sana. Yaani kwa maana usimzoee, ninapotaka kuzoea, usiwe nasema Kiswahili sema sana. Wasiliana nao katika ustaarabu, unakwenda kusoma mwenzako, unakwenda taratibu. Kwa mfano, kama nilivyotolea mfano, wetu unamwona kijana wa kiume anaishi kwenye, si mnasema ghetto, si ghetto. Unasema si ghetto, anakaa ghetto, chumba kimoja, sijui futi ambacho kinatosha kitanda futi 4 kwa 4, sijui 5 kwa 5, sijui ngapi, kidogo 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 kitanda kake. No, 2.5. Mbona 2.5 maana chumba kikubwa, 2.5, sijui ngapi. Unakuta yeye amejipachika kwenye kachumba kake hapo. Wewe binti utakuzoea, Unampaka unamtembelea. Sasa na shida kwenda kumtembelea. Ni kaka namtembelea. Hatuna shida tena, tunatembea peke yake. Nampeleka zawadi leo. Unampeleka zawadi leo. Kipindi cha sasa kupeleka zawadi yote. Na uweze kumtembelea peke yako kwenda kwenye chumba hicho, ndio kama nimeeleza. Kule kutawaka moto, yuko kwenye geti. Una au mwingine anasema unajua huyu kaka anateseka sababu masomo ya mjini, ngoja nikamsaidie kuosha vyombo, kumfulia nguo, unamsaidia kumfulia nguo. Na ninyi vijana wa kiume msikubali kirahisi kwamba tunampata binti hata kama sijui hamjafikia stage ya kuoana, lakini haifai mkarimu. Huyo Mungu. Na ushahidi kabisa, Dar es Salaam pale nilikuwa naishi na kijana mmoja. Nimekaa naye kijana huyo, sasa wakati tukakuta wadada wengine walikuwa wanakuja kwa sababu walikuwa wanakuja pale nyumbani. Basi sasa kama vijana wanaongea, sijui kwa vizana pale kazini au wapi, utakuwa wanaongea pale nyumbani. Sasa siwezi kujua, labda vijana wangu walikuwa kiume. Yuko vizuri. Kwa mdogo wangu mmoja. Naona hakuna shida, unakaa pale, utaona wanaanza kwa sababu wamekaa watoto, wanakaa watatu wanne, wanakula nini na nini pale, wanapika vyakula nini vipo ndani, wanapika wanakula, wanaondoka na mapambio mengi. Tele, yes. Nikalia katika kawaida. Baadaye kumbe mmoja ndio anamvizia mdogo wangu. Si mdogo wangu anamvizia, lakini ndio anamvizia sana kwa anakuja. Anakuja peke yake. Na mimi siko kazini. Sasa unakuta tu pale anaanza kuosha vyombo. Kuosha vyombo ameosha. Mimi sijaona mdogo wangu ndio rafiki, ndio kama watu pamoja.
Kushangaa siku moja kuja ananiambia, kaka nataka kuoa. Kaoe. Nani tena? Anamtamka yule dada. Siku nyingine anakaa mpaka usiku. Dada alikuwa kidogo tena, yeye alikuwa anafanya kazi mara fulani. Sasa nitaka kusema hivi, ninachoeleza ni kwamba ukizoea sana kijana kufuata mpaka nyumbani kwake, una hatari kwamba unaharibu heshima ya uchumba. Unaharibu heshima ya uchumba. Kama nilivyozungumza, jambo lingine ni kwamba ukumbuke huyu ni mwanadamu. Andika hivyo. Kumbuka huyu ni mwanadamu, ana hisia kama wanaume wengine. Kwa hiyo binti unapomtembelea mwanaume kwenye chumba chake, ukumbuke, usisahau kwamba huyu ni mwanadamu, ana hisia kama wanaume wengine. Na usidhani kwamba wokovu alionao utazuia kuingia katika majaribu. Utamjaribu, utamuingiza kwenye majaribu, unashangaa inaleta matatizo. Lakini pia uelewe, epuka kushikana mikono na kuguswa guswa. Unaposhikana shikana mikono kila saa tu na mchumba wako, utaliamsha dude. Utaliamsha dude kule. Dude linaye likisikia tu sense toka kichwani, dude limeshaharibika. Kwani unataka kuleta matatizo kwa mtu? Karibu kabisa mtu mafundisho unaacha unamsababisha mtu aharibikiwe. Unajishangaa kwamba unajikuta unaanguka ya mambo sio zuri hata kidogo. Lakini pia unajua tunasema kwamba inasikitisha sana vijana wengi siku hizi wanafunga ndoa wakati wamefanya uasherati. Vijana wengi kwa mtindo huu ambao unakataza, unaikuta vijana wengi wanafunga ndoa wakati tayari wamefanya uasherati. Na madhara, leo sina muda sana kwenda kufundisha kipindi kingine. Kuna madhara makubwa sana kufanya mno uasherati kabla ya ndoa. Kuna hata leo hivi vijana wengi wanajikuta na tena wa kanisani, sizungumzi wa nje, wanafanya kabisa, wanatuzuia, wanasema tunazuia mimba, tufanye kitu gani? Ni kweli, lakini baadaye wanakuta majuto kwa sababu umeshafanya vitu ambavyo havifai. Ni kweli kanisa halijui, lakini Mungu anajua, na wengine wanakuta madhara makubwa zaidi hata kimaisha kabisa. Ndio maana nasema epuka sana kuwa peke yenu. Andika hilo, epuka kuwa peke yenu sehemu iliyofichika. Epukeni kuwa peke yenu sehemu iliyojificha. Kama wachumba mnapopanga mpango yenu, tafuteni na kuongea mahali sahihi, kwa sababu nataka mfanyike vielelezo. Kisoma Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12. Yaani vile vijana, yaani epuka wachumba ni kuepuka. Mwepuke mnapopanga mpango wenu, mwe tafuteni mahali pazuri sahihi ndio mfanye maongezi yenu. Hapa naposema sahihi, kwa maana nyingine, kwa mfano kanisani labda mnaweza kupata nafasi, anaenda kwa mtu wa kanisa mahali fulani au wapi, mahali hapo sahihi, sio mnakwenda kukaa eti sijui garden, sio mnakukaa sijui wapi, sijui beach, mnakaa beach kivipi? Sijui panga mipango mahali ambapo panakuwa sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo usimshawishi mwenzako. Na niwaambie mabinti kwamba vijana wana mihemko mikubwa kuliko mabinti. Wewe utaona kwamba wana binti unaweza kuwa huna wazo lolote, lakini mwanaume sasa hivi anahangaika, hata kukaa naye tu pale, yeye mwenzako anakupigia sawa na kwa huu. Basi tufanyeje? Unamtesa hapo, na kama utasikia sasa hivi unaongea jambo, anaitika mara mbili. Kumbe yuko mbali na sasa hivi. Matokeo yake ataharakisha hata siku ya tarehe ya kuoa, wanasema ile tukisema mwezi wa ngapi? Wa pili wa mwaka ujao, mimi nitamani kama mwishoni mwa mwezi huu. Hatari. Alafu pia epukeni kutembelea maeneo mabaya yasiyofaa. Kwa mfano, kuna watu wengine wanapata kusikia, yaani eti wanakwenda kwenye night clubs. Night clubs unaenda wapi? Ni watu wameharibikiwa. Au kwenye, kama unaishi pwani pwani, kuna maeneo yanaitwa casino, kwenye kamari kamari. Sasa anakwenda tu kwenda kwenye soda. Utaenda kwenye soda kwenye night club au kwenye bar. Huko huwezi kwenda, huko hakufai hata kidogo. Lakini pia msipeane zawadi.
Zisizofaa bila utaratibu. Msipeane zawadi ovyo. Jambo lingine hilo, msipeane zawadi, andike, msipeane zawadi ovyo. Unajua watu kwa chumba wanapenda kupeana zawadi. Na kwa nini tunazungumza hivi kwamba ni muhimu sana kuepuka sana bila utaratibu? Ni kwamba linaweza kuwa ni la janga na nini, ikawa janga, ikaleta mambo ya kutisha. Na inawezekana naongea hivi wengine usinielewe, lakini nataka kuambia hivi, inaleta matatizo na ugomvi mkubwa sana, hasa uchumba unapovunjika. Maana usidhani kwamba uchumba hazivunjika, zinavunjika wakati mwingine. Kama nilivyoeleza, mtu anapomchunguza mwenzake anaweza kugundua kwamba ana matatizo fulani, hayuko katika mpango ambao anaona, anabadilisha. Sasa kama mmezoea kupeana zawadi, wengine wanapenda zawadi mbalimbali, hata sijui kama ni wa kike anampa mwanaume shati, mara saa, sijui mara viatu, mara sijui nini na nini. Sasa ngojea mkiachana, naona anavaa viatu, alafu amekaa na Mwajuma. Alafu anapost kwenye hizo zinu hizo. Anapost kwa makusudi takukuudhi. Au binti walikuwa na jeuri, unajua binti wa jeuri, yeye mwenyewe anachukua simu ya mwanaume, anajua anapiga picha, anajua kwamba alikuwa sijui mchumba wake, anabonyeza kwako. Unaiona. Utakaa salama wewe? Kama ndio uko ofisini, sijui uko wapi. Nataka kwambia hata kama unataka kumhudumia mtu huyo umhudumie. Kama uko unakula chakula kinadondoka. Si unanielewa ninachosema? Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo unapoyapenda, mimi napenda mpaka zawadi, mpaka nguo za ndani. Sasa kwanza kesi sasa. Mnafikisha kwa mchungaji, kwa wazee. Unaweza ni inawezekana. Lazima nipe zawadi za nini? Nilimnunulia gauni ile. Ila baba, eti leo ndio anapiga picha kwa hiyo mwanaume. Unaona hata nguo za ndani nazo kwangu. Mimi nazihitaji. Utazihitaji pia nguo za ndani. Maana atazitaja kwenye kesi atazitaja. Ninunua mpaka za ndani. Hey, mpaka sidiria. Oh. Tena angalia sasa anaiona sasa. Yeye unaona hata hiyo baba ni mimi. Gauni ni mimi. Au kama shati ni mimi. Ndio nipige no. Mahala hata sikubali. Mchungaji unamlilia mchungaji kwa nini? Sasa unaanza kulia kwa mchungaji, unataka na mimi niomboleze na wewe, sasa unanitesa bure. Ndio maana tunafundisha sasa hivi, hebu pigeni makofi kwa Yesu. Tunafundisha tuepuke, mnatutesa, tunalia bila sababu. Mnatuliza na sisi, maana ukianza kulia na mimi naanza mwanangu anatesa. Unaanza kutuliza tu bila sababu zenu. Ndio maana tunafundisha no, msishike haya. Msianze kutuliza liza sisi hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Mnatesa hata wazazi mnawatesa pia. Mnaanza kuwatesa wazazi, sasa uchumba unavunjika ina kwa tabu. Na wanaanza kulalamika. Tunasema hivi, kupenda zawadi sio dhambi, lakini ziwe kwa utaratibu. Yaani ya kwamba hata uchumba ukivunjika utakuwa hauna majuto. Huwa tuombei uchumba uvunjike, lakini huko unavunjika. Umeelewa? Halafu jambo lingine, epuka kuishi pamoja kabla ya ndoa. Epuka kuishi pamoja kabla ya ndoa. Karibu. Asante.
Samahani, naomba nizungumzie kwa habari za zawadi au kupeana zawadi.
Njoo kwa hapo na wana shingo zinakatika, ungesogea kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba nichangie na kuzungumzia kidogo kuhusu kwa habari ya zawadi. Unajua uchumba sio ndoa. Na mtu unaweza kuvunja uchumba lakini usivunje ndoa. Uchumba unaweza kuvunjika saa yoyote lakini sio ndoa. Na katika uchumba huwa mara nyingine tunafikia mahali ambapo tunaaminiana au kila mtu anajimwaga kwa mwenzie na kutoa moyo wake wote. Wengine wamefikia mpaka kupeana PIN namba za benki, wengine wamefikia mpaka wakanunua mpaka viwanja pamoja, wengine wamefikia kufanya mambo makubwa pamoja katika uchumba.
Yes.
Na uchumba wa jinsi hii unapokuja kuvunjika inakuwa ni hatari na maumivu makubwa ambayo yanatokana na yale ambayo yalitendeka bila kujua katika uchumba. Kwa hiyo ndio maana tunajifunza haya ili pia tuwe na tahadhari Tusije tukapeana mambo makubwa na ahadi kubwa, ukakuta siku moja hela zako zote za benki zimeshatolewa kwa sababu mliaminiana kiasi kikubwa. Nitakuchangia.
Asante sana. Nakumbusha jambo moja la maana sana. Nakumbusha kuna kisa ambacho kilitokea. Sio muda mrefu kilitokea kijana mmoja aliahidiana na binti moja kutaka kuoana. Yeye alikuwa anaishi Dar es Salaam, binti yuko Mwanza. Kijana kama amebadilika. Amebadilika kwa na mchumba mwingine. Sasa akafunga safari nyingine, ikawa amekata mawasiliano na yule wa Mwanza. Kama nilivyoeleza, amekata mawasiliano, binti anajitahidi na nini kwa lakini kwa yule binti alisimama vizuri yule wa Mwanza. Ila na Mungu alimtetea kwa njia ya ajabu sana. Kijana alikuwa anafanya kazi nzuri, akaenda Mwanza. Sasa nafikiri walikuwa na mahusiano hata ya ndoa katika uhusiano wao. Sasa kijana amebadilika, binti analia peke yake. Kijana akaenda Mwanza. Alipofika Mwanza, afika hoteli fulani, akakumbuka ile binti akampigia, maana masaa yamelegea, akampigia yule binti ka furahi kama vile labda anamrudia. Wakutana kwenye hoteli yao, kwa sababu alikuwa na mahusiano kabla hapo, kama nilivyosema ni mambo hatari sana kimaisha. Sasa kutana naye yule binti, wakafanya mambo yao usiku. Sasa kijana akawa na kadi, mama ameongelea kwa ndio maana amekumbusha, kumbe anayo hata pin nini, pin password, ana password yake ya hela kwenye benki. Sasa kijana anataka kumkomoa yule binti, akachukua kadi ambayo sasa kuitumia, anaitumia na hela lakini haina hela, akamwachia akasema nakuachia hii, akamwachia akasema hela sasa tunachukua, kumbe amebakiza 10,000. No, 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 yeah, alibaki sio elfu, yeah, 10,000 kwenye akaunti yake. Akasema utakwenda kuchukua hela, lakini kwa namna gani? Kesho asubuhi kijana akapanda bana njiani huko, simu ikamkatikia usiku ule, kijisawa anacheka na yule binti, simu yake imekatika. Kwa kule kumbe Dar es Salaam jamaa amevunja uchumba, lakini bado kuna mchumba. Binti naye mwingine si alikuwa na zozana sana, si maneno gani, na anamuelewa tu mwenzake wa Dar es Salaam. Sasa binti nafikiri ilikuwa kama bye bye. Nilicheka sana hiyo jambo. Binti jamaa amemwachia kadi binti, yule binti asubuhi yeye alikuwa anajua kuna hela. Kijana anakwenda huko, kumbe kule kazini kwake kwa tuma, umesema sababu msirudi. Tumekutumia milioni kadhaa, si 5 ngapi. Tumekutumia hizo za kulipa watu wa kazi fulani. Binti anakwenda kule akachukua hela, na yule jamaa akasema akachukua zote, idadi unaotaka. Akachukua hela zote na binti. Kaambulia hela tu, lakini uchumba hamna chochote mpaka kesho. Kwa hiyo majuto. Na msifikie mahali mpaka mnaaminiana kiasi kwamba mpaka mnanunua mashamba. Sio mbaya mnapanga mambo yenu ya mbele, lakini mwenye tahadhari, kwa sababu uchumba sio ndoa. Jamani, amina. Na kama unajiingiza mengine, waamini kabisa lolote kaukua hata ikiharibika, mimi sina shida. Lakini sio kaumia ukasema utauana, sitafanya kitu gani? Hiyo jiepushe, ndio maana tunakuonyesha mapema. Lakini pia nataka nimalize hapa na pesa itakuwepo hapa, na kama una maswali uandae, tutakuwa na maswali tunamaliza kwa leo. Na nimesema kwamba nitaepuka kuishi pamoja bila ndoa, na hii tunasema ni tatizo kubwa katika kizazi cha vijana wa kiume, hasa wengine wanadai eti mimi nataka, wanasema mpaka nataka nionje kabla hatujaoana. Unaonja nini? Anaonja sijui nini? Ni mboga za majani hizo. Eti nijaribishe kama niko salama. Unajaribisha kitu gani? Unaonja. Tunaonja kama mtu mgonjwa. Sasa unaonja nini wakati chakula kitakuwepo? Ukisikia mtu anaonja, huyo ni mtu mlafi. Unaonja kitu gani? Kwa sababu chakula kinakuja. Si anakuja. Unataka kuonja kitu gani? Tunaharakisha. Hatuonji. Jamani, amina. Na binti usikubali kwa sababu wewe sio mboga.
Sio kutokukubali tu mchungaji, ni dhambi kabisa, haipendezi.
Basi mama nimeongea. Fungo Mithali 6:32. Sikiliza nusu.
Tendo la ndoa kwa kufarijiana, kwa kumfariji mwenzako, hiyo ni dhambi. Ile mama anasema pale 6:32 ndio baba.
Tunapenda kusoma Mithali sura ya 6 mstari wa 32, inasema kwamba mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, hana akili kabisa.
Hana nini? Ni mimi nasema au Biblia?
Hapo inasema afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake.
Jamani, amina. Anasema hana akili kabisa. Mfano wake ni kwamba, kwa mfano kuna unajua ukumbuke ya kwamba mnaweza kufanya tendo la ndoa mkapita na ikatokea, sijui mpaka mnaongea, ikatokea binti anapata ujauzito na mkatoa mimba, na wengine wanatoa kwenye aibu, anatoa mimba kwamba nisiaibike, wanatoa mimba. Na kuna visa vingi ambavyo ningekuwa na muda labda tutaongea kwa mbele siku nyingine, ni kwamba kuna binti moja alifanya namna hiyo. Sasa wengine katika kutoa mimba, achilia sasa hivi wanasema kuna parental clinics hizi zinazotoa mimba ambazo ziko badala ya shetani inaziita. Kwa Kristo ni naomba sana jichunge sana mabinti na vijana, kwa sababu ni hatari sana. Wataalamu wanasema, nafikiri sijui nilifundisha hapo sasa, nilifundisha kwingine, nilieleza madhara ya utoaji mimba. Ina madhara sana sana. Wataalamu wanaeleza ina madhara mno sana. Sasa na jinsi ambavyo sana tutakuwa na fundisho la kupiga punyeto ni kwa wanaume. Nitafundisha somo hili, ina madhara makubwa sana. Sasa nataja mimba, unatoa mimba. Wataalamu wanasema hivi, unapotoa mimba, kwa sababu hata kama tutakwenda siku wataalamu gani ambao wamejua kuna mshipa fulani ambao lazima utaharibu, na wengine haribika, wengine ukienda kwa watu ambao sio professional utaitoa mimba hiyo, unaharibu mishipa ambayo zingine hata kupiga uzazi au nini, matokeo yake unashangaa hupati watoto tena. Unafika wakati wa kuoa, unaanza kulalamika, inakuwa ni majuto ya maisha yako yote. Naomba sio wachungaji, labda ni neema yake Mungu, umlilie sana Mungu kwa huruma zake aweze kutenda muujiza. Anaweza, maana Mungu anafanya kitu kwa siku, lakini hilo ndio muujiza ambayo watu watashangilia kwamba ametenda muujiza. Mungu amefanya muujiza. Kwa hiyo hii ni hatari sana sana. Sijifariji, najua mnakusanyika na watu wengi ambao hawajaokoka, wengine wako kwenye dini, wanaona anaanza kushawishi rafiki yake kwamba bwana sasa hivi ili usaidike. Ni bora mara ngapi hata kama shetani ameingia namna hiyo, usisubutu kutoka. Kwa sababu ni hatari sana. Unaharibu mwili wako, unaharibu heshima yako kwanza wako na Mungu. Unaweza kuficha wanadamu, lakini Mungu anafahamu. Na madhara, tunaposema madhara ya kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa ni kwamba unatengwa na Mungu. Yeye Mungu anakutenga, si wanadamu tunataka tukuone kwa sababu tunaogopa, lakini Mungu anakutenga. Alafu pia unashusha thamani ya wewe unayehusika, mwanaume na binti. Hata kama mtaoana, mmefanya hivi, tayari umeshusha heshima yenu, kwa sababu kutakuwa na majuto katika maisha yenu yote yaliyobaki. Mtakuwa na majuto na kufikiria yale kwamba kwa nini tulifanya hivi. Unajua shetani mjanja, anakutuma kufanya tendo la ndoa, anaona kama ni raha dakika ngapi hizo, 5, 10, sijui ngapi, lakini majuto yake ni makubwa sana, kwa sababu unakuwa ni mtu ambaye unaumia. Mwanaume na binti unakuwa unaumia tu katika hisia. Jambo lolote litakapohubiriwa katika kwa mfano kama ninavyofundisha tesa kama au kama unahubiri kufundisha ndoa na nyumba, wanafundisha tunaumia siku zote, hasara yake ndio. Ndio maana tunaomba vijana wetu wa kiume na kike, mabinti, kujitunza na uelewe kufanya tendo kabla ya ndoa unaficha ile upendo wa kweli, yani unaficha ile upendo wa kweli ulamba huko. Alafu pia jambo lingine, unajenga hisia za hatia, unajenga hisia za hatia ndani ya moyo wako, kwa sababu hata kama umeoa sasa, lakini una hisia, unakumbuka ulitenda, ulifanya uasherati, ulitenda dhambi, alafu bila kutubia, hujatubu mbele za Mungu, bado unadaiwa na Mungu ameandika kwa wanadamu kweli. Sasa kama mchungaji anafundisha ndoa, nitashangilia, haleluya, binti yangu, kijana wangu, oh, haleluya, pamba, lakini mbingu inakataa. Nasema na pamba bure. Sio, mnanielewa nasema? Mnanielewa? Sema na pamba bure kwa sababu tena uovu unajenga hisia za hasira na za hatia, chuki na majuto ndani ya moyo.
Alafu pia jambo lingine, unapoteza maana ya ndoa takatifu. Unapoteza maana ya ndoa takatifu. Linabaki jina. Kama watu wengine wa dini, watu wa dini wengine unasikia wanafundisha ndoa, kuna michango, sasa kuna michango, kila mtu anadai, kuna michango, eti mtu wanakwenda kufungisha na anaona uzito wanafungisha ndoa. Sasa Kristo, hiyo ni mpango kukemei Mungu. Na ndio maana nyumba nyingi wanalia watu. Na nyumba kama hizo huwezi kufika mbali. Kwa sababu Mungu huwezi hadhi yake Mungu. Jamani, amina. Na maneno ya kwangu ni ya kibiblia. Kwa hiyo unakuta mtu anabaki kwenye nini? Unapoteza maana ya ndoa takatifu. Yaani maana hata sasa tunafundisha hapa ndoa. Hata mnasema unakwenda honeymoon. Honeymoon gani sasa? Simeshamaliza. Jamani, amina. Simeshamaliza. Sasa pia watu wanahangaika, watu na kumbe honeymoon hamna. Ndiye alishakula siku nyingi. Unavunja heshima yako, watu watahangaika. Ni bora tukwambia msihangaike, tufunge mchungaji, hebu tupe cheti tena tufungishe, tamka maneno ya Mungu, tuunganishe, tutaunganisha ofisini pale, unaenda. Kwa ukiharibu mkafanya sasa kwa kigezo kwamba unajua sisi tunaoana, tumekubali tunaoana. Hiyo sio sawa. Kwa siku ile iliyopita ile nilipokuwa kule Marekani na ndugu yangu Yesu aliharibu hapo, mnaiga mtoto wake anamruhusu kwamba binti wakae chumba kimoja, anasema wataoana. Nikamwambia no, rafiki yangu hapana, bwana tukosana, tukosana. Alikasirika. Nikamwambia no, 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 sio Biblia, wala sio kwa ile uzungu kwamba ninyi wazungu. Hapana, andiko liko moja, haiwezekani. Sawa, no. Ndio vijana mnakuwa na maswali ya kwamba urafiki wa karibu si rafiki wa wengi binti. Urafiki una uwepo, lakini hauwi kwamba unaruhusiwa chumbani mkae peke yenu. Hapana. Hata kama mmekusudia mema ya kuoana, lakini pia husababisha uchungu, uchungu. Yaani kufanya tendo hilo unasema uchungu katika maisha yako. Unaumbika. Chungu, chungu, uchungu, uchungu. Unakuwa uchungu. Na pia unapoteza maana ya furaha ile fungati. Unapoteza ile maana. Yaani ndio kupoteza sasa hivi kwa nielezea hapa ya honeymoon mnaita kwenye wazungu, mnaita honeymoon. Maana honeymoon unapata mnapoana unajua inatoa raha wakati binti kijana amejitunza, mnapoana sasa ile honeymoon inakuwa na raha kwa sababu ni kwa ndio kwanza mnaona ni mara kwanza mmeruhusiwa na Biblia Mungu, kwa familia, kanisa wote kuruhusu. Hapo unapata honeymoon yetu inakuwa sawa. Wewe unakwenda sijui beach wapi, sijui Ulaya, sijui wapi, tunakwenda wapi, sijui nini, hii inakuwa na raha. Lakini sasa utaondoka hapo unamaliza hela za watu. Watu wanaoza kamati na nini, kumbe hamna chochote, watu wameshaibia siku nyingi. Sasa nini bora ungeambia watu jamaa, sisi twende kwenye tena yetu, msumbuke na nyumba na nini. Hata honeymoon hamna. Nini umeshaharibu? Hapa si kwa mabinti tu. Yaani kijana wa kike ukifanya hivyo hivyo, kike hivyo hivyo, umeharibu. Honeymoon hamna. Mnaenda huko tunapanga chumba ndio mara kwanza mnakwenda wapi, mnaharibu nyumba za watu. Pia ni chanzo kikubwa cha chumba nyingi kufa. Ni chanzo kikubwa cha ile chumba, yani ninaposema chumba, yani ile uchumba wa watu wengi kufa. Kwa sababu ya tendo kama hilo. Unaweza kushangaa ukiruhusu binti, hasa mabinti, ukiruhusu kwamba mwanaume akuingilie, sio akuingie, alafu akubali, unashangaa kuna badilika. Ndio wale wako sasa wamebadilika, chumba endelee, mlichokuchezea tu. Na umeshavua nguo kwake, na wakati mwingine hata huna usafi. Mtu mmoja akatamka umeweka kichako huko chini. Na mimi kutunza. Kwa hiyo ndio maana ni vizuri sana sana kwamba lazima wakae katika mpango wa Mungu kama Yesu Kristo aliyopaswa. Jamani, Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa msingi mkubwa wa Biblia ndio huu katika uchumi, una taratibu zake. Somo lijalo, yaani kwa wakati ambao tutakubaliana tena siku nyingine, tutakuwa na somo la msingi, tutaendelea, tutaeleza mengine na masuala mengine, madhara haya tumezungumzia ya vijana kujijua katika punyeto. Fundisha hilo na vijana.
Na madhara ya makondomu nilieleza, nimhubiri hapa wakati nilikuwa nakwenda kwenye vyuo kadhaa vingine, kuta makondomu kwenye vyuo. Taeleza madhara yake ambayo utasoma kwenye Biblia, sio ya kwangu. Taeleza kwenye vipindi vyake. Mungu akubariki na kusimama wakati huu, simama pale ulipo. Nyosha kidogo, nyosha kidogo hivi.
Naomba ukae. Na wasalimu katika jina la Yesu.
Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wamefaidika? Mungu awabariki. Kwa hiyo ninaamini imekuwa kipindi cha faida na si hasara. Na eneo hili, unajua kanisa linajengeka kutokana na familia yenye nguvu wote, na kama likikosewa tutakuwa na kanisa lisilo na nguvu, kanisa ambalo linabaki kama jumuiya ya kijamii, lakini isiyoishi katika malengo yaliyokusudiwa na Mungu.
Amen.
Kwa hiyo ndio maana jambo hili ni la msingi, na jitahidi, jifunze, zingatia, ili wewe na hao watakao kufuata. Unajua Mungu anaheshimu sana, ili hao watakao kuwa umetokana na familia yako na wao waone faida ya hii imani ulionayo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa mimi sitapenda, unajua hii ni eneo pana, na wakati mwingine kama yanapofundishwa mambo haya yana maswali mengi, na katika maswali ndipo tunapopata kama mrejesho wa kuona linapokelewa kwa kiwango gani na mtu anajiandaa kwa kiwango gani. Nataka niseme tu labda kwa kuchangia kabla ya maswali yetu ya kuyakusanya. Siku za leo kumekuwa na utandawazi umechangia ubunifu wa viwango ambavyo huko nyuma havikuwepo. Sasa hivi nimepata taarifa ya kwamba watu sasa hivi mpaka wanafikia pahala vijana wakikuta kwamba mambo kama hayataenda wanavyopenda, basi wanaweza kuwasahau hata wazazi, wakaweka wazazi vivuli. Umewahi kusikia jambo hili? Yaani kabisa anatengeneza familia kivuli ili kufanikisha mambo yake. Lakini hilo linawezekana wanadamu wakafumbwa macho, lakini si Mungu atakaofumba macho. Naona? Kwa sababu kama tulivyoanza kwamba kumbe hili jambo ni la kimungu, anayefanya namna hii anajidanganya mwenyewe wote.
Ndio. Amen.
Kwa hiyo kama una ndugu yako, una rafiki yako unayejua mpaka anaingia mpango wa kuingia kwenye kuwa na kuandaa timu, nasema wazazi vivuli, kaka kivuli na kadhalika na kadhalika, ili afanikishe hilo, mpe ushauri wa mapema kwamba bwana, hilo sivyo Mungu alivyofanya tokea mwanzo. Tukirudi siku zote kwenye mpango wa Mungu tuko salama. Mitandao ina mambo mengi. Nikaja kupata kitu kingine ambacho sijajua kilikoanzia. Ninaambiwa kwamba kuna maeneo mengine katika dunia hii sasa wameona basi turahisishe, tuwe na utaratibu wa kuishi Tutaishi katika ndoa miaka 3. Baada ya hapo kila mtu atakwenda na lake. Sina hakika kama umewahi kusikia jambo hilo. Umewahi kusikia? Haya ninayozungumza ni athari za kitu tunachoita utandawazi. Maana dunia sasa imekuwa ndogo, imekuwa kama kijiji kidogo ambapo mambo ya upande mmoja yanahama kwa haraka sana kuingia upande wa pili, na watu wasiporejea kwenye mwanzilishi wa kila jambo kama tulivyoanza, wanaweza kafikiri huko labda yanatoka yaliyo mazuri, lakini sivyo. Katika mambo ambayo yanasumbua, nadhani hata makanisa ya sehemu ambazo zilitangulia kwa maendeleo kuliko sisi, ni eneo hili nimesema la ndoa na nyumba. Linasumbua kwa kiwango ambacho ningesema ni cha juu sana. Sasa sisi tuliookoka tunapaswa kukaa katika mpango wa Mungu ili tusiwe wahanga wa haya ambayo tunayaona leo. Mahala fulani tulijifunza, mtu yule alifundisha alisema kama kuna taasisi duniani ambayo inashambuliwa kwa kiwango cha juu kuliko taasisi zote, basi ni ndoa. Taasisi ya ndoa inashambuliwa na ibilisi kwa kila namna na kwa kila mbinu isifanikiwe, kwa sababu hata uharibifu ulioingia duniani ulianzia kwenye ile ndoa ya Adamu na Hawa, si ndio? Kwa hiyo ujue hilo, na ndio maana leo sehemu kubwa tumekuwa tunarudi kwenye msimamo na maelekezo yanayotokana na Mungu mwenyewe katika Biblia, na utakuwa salama katika kuenenda kwako na katika haya. Hii hatua zilikuwa za maandalizi hizi, lakini kumbuka yule mharibu wakati tunafanya haya, ndio maana anasema tunaposema epuka, jihadhari, kwa sababu yule mharibu atatafuta kila namna ya kuharibu kuanzia mahala popote atakapoona panamfaa wote. Basi baada ya kusema haya machache, najua muda wetu unakwenda na mmekaa muda wa kutosha. Sasa ni wakati wa maswali na ufafanuzi wa maeneo mbalimbali ambayo yamekuwa yakifundishwa na tuweze kuwa na nafasi ya kuyajibu. Nianze na kwa mbele yangu hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna wakati nilishasikia mzazi akimwambia kijana wake kwamba asioe mtu labda wa kabila fulani. Kwa mfano labda mtu wa kusini, wakawa wanamwekea mipaka kwamba asioe mtu wa kaskazini kama Masai au Mchaga au nini. Sasa mimi nataka kujua kwenye swala la ndoa, swala la kabila au tamaduni zile za kawaida linakuwa na uhusiano gani?
Nadhani swali hili wakati askofu anaendelea kufundisha hapa, utakuwa umeona kwamba kumbe katika sisi tuliookoka siku zote tumelenga kwenye mwanzilishi anasema nini na wewe, si ndio?
Amen. Ndio.
Maana hili si jambo lililotokana na sisi wanadamu, limetokana na Mungu. Na Mungu, sijasoma kwenye Biblia hii, pamoja na kwamba tuna makabila na maeneo, lakini binadamu wote kwa Mungu ni anawaita ni nani bwana? Na hasa tuliookolewa wote tunaitwa familia ya Mungu, watoto wa Mungu. Unaona? Na ndio maana hata Paulo mahala fulani anasema Katika hili hakuna cha Myunani wala Myahudi, wote. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu haraka naona hapo pana mapungufu, na hapa nini Askofu ameshasema kwamba swala la kuoa na kuolewa lina wale wanaohusika. Mtu mwingine nje ya hawa wawili hakutakuwa na sababu ya wao kufanyika kizuizi wote. Na ndio maana mkazo utakuwa tu ni je, hili moyoni mwako limetokana na Mungu? Kama jibu ni ndio, mzazi, ndugu wa karibu hana sababu kimaandiko, hana sababu ya kuzuia endapo ni mpango wa Mungu. Sijui kama yani tukirejea katika mifano hata aliyoitoa katika kuendelea kufundisha, unaweza kuona kwamba hapana, mzazi yule mawili moyoni mwake yeye amelipangilia jambo ambalo hajawa sawasawa na vile Mungu alivyokusudia wote. Kwa hiyo na kibaya zaidi, litakapobadilika au litakapotokea jambo ambalo sasa mambo sivyo alivyodhani, hana uwezo wa kubadilisha, si ndio? Lakini Mungu siku zote akikuonyesha, yeye anaweza kubadilisha. Anaweza kubadilisha moyo wa mtu mwingine. Mwanadamu mwingine sio rahisi. Wewe unaweza kufundisha, unaweza kuelekeza, lakini Mungu ndiye anayeweza akaleta mabadiliko ya kuanzia ndani. Na ndio maana tusimamie nafasi yetu ya kumuona Mungu, tumpe nafasi kipaumbele. Yaani katika jambo hili, kumbuka amesema kama kuna wakati uliomba, basi unapoingia msukumo wa kwamba mimi nahitaji kuwa na mwenzangu, ni kipindi cha kuhitaji maombi kuliko kawaida, kipindi ambacho unahitaji kujitoa mbele za Mungu, yeye awezaye kuonyesha.
I'm only human. I'm just a man. Lord, help me believe in what I could be and all that I am.
Show me the stairway I have to climb. Lord, for my sake, teach me to take one day at a time.
One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking from you. Just give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Do you remember when you walk among men?
Jesus, you know, if you're looking below, that is worse than dead. Pushing it so the crowded my mind. Lord, for my sake, teach me to take one day at a time.
One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking from you. Just give me the strength every day I have
to do what to do.
Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me
Lord, help me
show me the way, one day at a time.
show me
One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking from you. Just give me the strength